Yai moja tu litaweza kukubadilishia maisha yako, kukutoa kwenye vifungo, nuksi, mikosi na kukufanya kuwa mtu mwenye mafanikio makubwa. Yai moja hili linaweza kukufanya ukawa mtu mwingine kabisa wa tofauti. Yai hili litakwenda kukuondolea vifungo, nuksi, mikosi, balaa, bahati mbaya na kila kitu kibaya kwenye maisha yako, na utakuwa mtu mwenye bahati na mwenye mvuto wa kupata pesa, mwenye mvuto wa kupendwa na kila kitu. Hello, habari, karibuni tena katika channel yetu. Na kama wewe ni mgeni kwenye channel hii, please usahau kubonyeza neno subscribe ili wa kwanza kuona kila nitakapokuwa ninaposti masomo mapya. Na leo ninakwenda moja kwa moja kwenye somo langu la leo. Kama nilivyoeleza hapo mwanzo, ni jinsi ya kusafisha nyota, jinsi ya kusafisha mwili wako na kuondoa vifungo na kuondoa nuksi na balaa na mikosi na kuwa mtu mwenye bahati na kupata mafanikio makubwa. Njia nyingi sana nimeshaeleza kwenye channel yangu njia tofauti tofauti za kusafisha nyota, za kusafisha mwili wako, na hii leo ni njia nyingine unabidi uijaribu. Kama unaona zote ulizofanya huko nyuma hazijafanya kazi, tafadhali usiache kujaribu na njia hii. Cha msingi ni kuwa na imani na kitu unachokifanya na kunuia vizuri. Inabidi uwe na imani na kitu unachokifanya, usikifanye kwa kubahatisha. Amini kwamba hichi kitu kitakusaidia na utaenda kufunguliwa. Kwa hiyo kwenye somo letu la leo utakwenda kuhitaji mahitaji. Naanza kuelekeza mahitaji ambayo tutakuwa kwa nayo wakati unataka kusafisha nyota yako na kuondoa nuksi. Utahitajika kuwa na yai moja kama yai langu ile hapo unavyoliona. Pili, utahitajika kuwa na chumvi. Na tatu, utahitajika kuwa na maji kwenye glasi kama unavyoona maji yangu haya hapa kwenye glasi. Haya ndio mahitaji matatu muhimu utakayotakiwa kuwa nayo leo wakati unakwenda kufanya dawa hii ninayokwenda kukuelekeza. Na pia kama nilivyowaambia, hakikisha siku unayoenda kufanya dawa hii isiwe siku ya Jumanne, iwe siku nyingine tu tofauti, lakini isiwe siku ya Jumanne. Na pia uhakikishe mwili wako ni msafi, na pia uhakikishe usiwe kwenye siku zako kama ni mwanamke, yani mwili wako uwe msafi wakati unakwenda kufanya dawa hii. Kuandaa mahitaji yako haya, utalichukua yai lako kisha utalishika mkononi. Utalishika mkononi kama nilivyoshika hivi, kisha utaanza kunuia kimoyomoyo. Hapa utakwenda kunuia kuondoa mikosi. Utataja jina lako kisha utasema naondoa mikosi iliyoko kwenye mwili wangu, kwenye maisha yangu, kwenye nyumba yangu. Vyote viingie kwenye hili yai. Naenda kuondoa mikosi, nuksi zilizotumiwa, zilizo kwenye maisha yangu. Kila kitu kibaya kilichopo kwenye maisha yangu kiondoke na kiingie kwenye hili yai. Mwili wangu uwe msafi, nivutike kwa vitu vizuri, nisiwe mtu wa vitu vibaya, nisiwe mtu wa kupata mikosi, nisiwe mtu wa bahati mbaya. Hapa utanuia kila kitu ambacho wewe unakitaka. Yaani sio lazima unuie mimi nilivyonuia. Wewe utanuia kitu unachokitaka. Yaani na hapa ni moja kwa moja unuie kuhusu kuondoa mikosi, maana hapa ndo somo letu kubwa. Unanuia kuondoa mikosi na nuksi na kusafisha nyota yako. Utanuia huku umelishika hili yai. Nuia kila kitu wakati umelishika hili yai lako. Kisha kumaliza kunuia kwenye yai lako, utalichukua yai lako na utaanza kujipangusa kuanzia kichwani mpaka miguuni. Yaani utajipangusa kwa kupitia hili yai. Utaanza kujigusa nalo kichwani, mwili mzima mpaka miguuni. Unakuwa kama unajipangusa hivi na hili yai, huku ukiendelea kunuia kuondoa vitu vyote vibaya vilivyoko kwenye mwili wako, nuksi, mikosi, na kusafisha nyota yako, na vitu vyote vibaya viingie kwenye hili yai, ambapo utakuwa unanuia huku unajipangusa nalo kwenye mwili wako. Utaendelea kunuia vitu vyote unavyohitaji huku ukiwa unajipangusa na hili yai mwilini mwako. Na hapo utakuwa umemaliza kwenye upande huu wa kunuia huku ukiwa umelishika yai lako. Na hapo naomba muwe na imani jamani. Ukiwa unafanya hichi kitu uwe na imani kwamba kinakwenda kukusaidia. Usifanye kwa kubahatisha afu baada hapo unakuja kusema oh, hakijanisaidia. Fanya ukiwa na imani. Baada ya kunuia huku nimejipangusa na ile yai langu tayari, nitakwenda kulipasua hili yai ndani ya haya maji. Yaani nitalipasua hili yai humu ndani ya hii glasi. Pasua yai lako ndani ya maji kama ulivyoona hapa, mimi hapa nimeshaliweka humu yai kwenye maji, na hapo nimeshamaliza hatua hiyo. Kisha nitakwenda kuchukua chumvi. Hii chumvi yangu nitaidumbukiza humu ndani ya hili yai kwenye maji. Hapo unaendelea kunuia jamani, kunuia ni muhimu.
Nuia vitu vyote unavyovihitaji. Yaani hapo unafanya haya mambo yote ukiwa unanuia. So utachukua hii chumvi na utamimina ndani ya haya maji ambako umepasulia yai lako. Na baada ya hapo utachukua huu mchanganyiko wako na kwenda kumwaga chooni, kuflash. Flash kisha kila kitu kimeenda. Naona ndo nuksi zako balaa, kila kitu ulichonuia wakati wote wakati unafanya hii dawa unakwenda kuviteketeza. Na hapo utaanza kuona mwanga kwenye maisha yako, utaanza kuona kila kitu kikifunguka, mikosi yote, nuksi zote zitakuwa zimeondoka. Na pia dawa hii utaifanya mara nyingi kutokana na tatizo lako. Kama unajiona mwili wako ni mchafu kweli, una nuksi, mikosi imekujaa, fanya zaidi ya mara moja. Yaani urudie rudie, usifanye mara moja na ukarelax. Fanya ukiwa na imani, ukisafisha mwili wako, rudia mara nyingi kadri uwezavyo ili tatizo lako liweze kuondoka kwa haraka. Na hapo ndo nimefika mwisho wa somo letu la leo. Kama wewe ni mgeni na umependa somo hili, na subscribe, usiache kusubscribe ili uwe unaendelea kuona kila nitakapokuwa ninaposti masomo mengine, na pia usisahau kushare ili watu wengine nao waweze kufaidika na masomo yetu. Asanteni sana.